Ebane, subscribe na kucomment channel yako ya KC1. Leo tunakuletea moja kwa moja kumuona Harmonize, mafuriko ya watu alivyo sheheni ndani ya uwanja wa airport wa Julius Nyerere. Na leo Harmonize amehakikisha kwamba yeye ni mpambanaji. Upambanaji wake umekuja kivipi? Tutakwenda kuangalia moja kwa moja. Unaona gisi gani mapokezi yamekuwa makali ya Harmonize, watu walivyosheheni. Ebani, ametua sasa moja kwa moja na kukabidhi tunzo hizo kwa watu wake maalum, na hii imekuwa ni kawaida sana na watu wamestukizwa na kitu ambacho amekuja kukifanya Harmonize ni kama vile surprise fulani, na watu walimponda afai kuchukua tunzo hizo, ili uweze kujua kwamba amemnyang'anya Rema, kamnyang'anya Burna Boy, nani Wizkid, pia vile vile kamnyang'anya nani huyu Davido, au wasanii wakubwa sana ambao wanafanya vitu back to back. Na mambo ya Harmonize nayo vile vile hajalala. Huyu ni mpambanaji mkubwa kwa sasa. Kama ujue Harmonize ana kitu kia bilioni 5.7 za utajiri ambao anamiliki, thamani ya dola za Kimarekani milioni 100.
Kushuhudia kwa Harmonize alienda kama alijua kwamba atashinda tuzo hizi, na ndio maana shangwe linakuwa ni kubwa, watu wanaenjoy, watu wanaburudika, watu wanapata burudani isiyo na kifani.
Sasa kuanzia
Yote ni kutoka kwa Harmonize akiwa na Ibra ambaye ni msanii wake pendwa.
watu wanashangaa. Wasanii wakubwa sana. Wasanii wakubwa, wasanii wakubwa sana ambao sasa hivi wamehakikisha kwamba sasa Harmonize anakwenda kuchukua. Wapo wasanii wakubwa sana ambao pia wanapata tuzo, ambao hao ni CEO wa lebo, pia vile vile wana nafasi ya kuweza kuchukua tuzo. Lakini swali lako, Harmonize,
Jeshi
mkanda wa dhahabu. Ni diski fulani hivi inaitwa disque d'or mkifaransa. Na Mama Samia Suluhu lazima tuzo hizi ziingie Ikulu kama alivyoingia Mama Samia, support ya Mama Samia Suluhu kahakikisha kwamba tuzo hizi lazima zitue Ikulu. Amehakikisha kwa sababu kwamba ameona mapigo ya Harmonize sio ya kileo, na jamaa huyu ndiye mwandaaji wa gari ambazo wa msafara wa Harmonize. Harmonize amesheheni na msafara wake na vijana mbalimbali. Harmonize amekuja kujitengenezea jina. Harmonize ameonyesha kwamba yeye bado ni bora. Harmonize vile vile ni mpambanaji katika nyanja mbalimbali. Kama ulikuwa juu, ni subscribe na kushare linki. Huyu ndiye Tembo Harmonize.